Baada ya mamlaka ya kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya nchini Nacada kupendekeza sera mpya ya kuongeza umri wa matumizi ya vileo kutoka umri wa miaka 18 hadi miaka 21. Baadhi ya Wakenya wameonekana kuunga mkono pendekezo hilo, wakisema sera ya awali ilikuwa inachangia ongezeko la matumizi ya vileo, haswa kwa vijana ambao hawakuwa wamekomaa.
Mi naona hiyo itasaidia sana. Reason ni why. Unaona siku za nyuma inasemekananga kutoka 18, mtu anakomaa kutoka 18. Na hiyo hali age 18 watu wameharibika sana, lakini ikienda 21 imepanda miaka kidogo tu, lakini hiyo miaka imepanda ni mzuri. Reason ni why vijana wajitume bwana, watafute kazi, waje kusumbua rais.
Kiongeza kuwa iwapo sera hii mpya itazaa matunda, pengine bei ya mvinyo kufanyika kuwa ghali ili vijana haswa wanaoendelea na masomo yao wasije wakaimudu.
Kwanza hiyo kupandisha bei ya pombe iko sawa. Ikipanda bei si kila mtu ata afford. Utapata kama ni chupa Tusker ni tuchwani, mimi sina tuchwani, so sitakunywa hiyo pesa, ndazingatia ninunue chakula watoto wakule.
Basi waeke like ikuwe prices za pombe ni zenye wanafunzi hawezi fikia.
Pia wameitaka serikali kuhakikisha kuwa masaa ya kufunguliwa kwa maeneo ya burudani yanatiliwa maanani.
Juu sasa kama hizo ma wines and spirits huwezi niambia eti saa 1 asubuhi, saa 3 asubuhi washafungua.
Ya pili, distance ya club kwa shule, kwa makanisa, pia kwa maboma. Nimekwambia kwangu silali, kelele ni mingi, wazingatie distance na hiyo ikuwe serious. Pia sisi wenye hatukunywangi, we need peace, tunahitaji kulala, tupumzike, tuamuke, twende hustling asubuhi. So distance pia naona hiyo wazingatie, masaa wazingatie. Kama klabu kufunguliwa ni 5 up to 11, hiyo ikuwe ya kawaida, isikuwe tu ni 11 milango inafungwa, watu wanaingia wanakesha hapo.